Tukifanikiwa kumshinda shetani na CCM, nawaambia ukweli, maisha yatakuwa na raha, sio mfano, yatakuwa mazuri sana. Watu wengi wanakufa kukosa huduma, usafiri mzuri, na wakifa sisi wachungaji na mashehe yetu tunaambiwa njoo ongoze misa, alafu ukifika unaambiwa eti Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Na wahakikishia ndugu zangu, ni kweli Bwana alitoa, lakini Bwana hajatwaa. Tumalizie kusema Bwana alitoa na CCM imetwaa, jina lake lilaaniwe. Mnasemaje? Niwaulize, kwani umaskini wenu kasababisha Bwana? Kasababisha Bwana? Bwana ndo hajaleta maji? Nauliza swali, Bwana ndo hajaleta maji? Mungu ndo hajachoma barabara? Kifupi ni kwamba yako mambo yanaendelea kwenye nchi hii, tusipofanya uwezekano wa kuiondoa CCM madarakani, tunakuelekea hali itakuwa ni mbaya zaidi. Hakuna matumaini yote huko mbeleni, kuanzia kwenye elimu hovyo, uje kwenye afya hovyo, uje kwenye kilimo, wakulima wanalia, wafugaji wanalia, wafanyakazi wanalia. Huko tunakuelekea huko mbele ni hatari zaidi. Nawaambia, nyoka ni nyoka, hata wa kijani naye ni nyoka gani? Naye ni nyoka, sio? Na nyoka hajakuwa na urafiki na mtu. Nyoka yeyote wa kijani, awe mweusi, awe yote, anaua. Na mimi nawahakikishia, kaeni mbali na nyoka wa kijani, anang'ata. Urafiki na nyoka usiwepo. Nawahakikishia, CCM ni kama shetani. Na sisi tukienda kanisani, hujakemea shetani, ibada haijaisha. Kazi ya shetani ni kuharibu. Kazi ya shetani ni kuiba. Kazi ya shetani ni kuua. Kazi ya shetani ni muongo. Sio hivyo? Na CCM ni copyright ya shetani kabisa, ni copyright kabisa. Kazi ya shetani ile ile ndiyo kazi ya CCM. Na mimi nawaambia watu wa Mikumi hapa, mnasubiri CCM iwafanyeje ndio muichukie? Iwafanyeje? Kuwaibia imewaibia, si ndio hivyo? Mnapigwa, mnatekwa, mnaonewa. Ukifika uchaguzi wa serikali za mtaa, mnapewa mandazi na kofia na t-shirt. Halafu mnasema CCM ya si safi sana. Nyie nafikiri mnahitaji sio kuambia, nafikiri ni kuombewa. Nyie wa kuambiwa kuombewa. Wa kuambiwa wa kuombewa. Acha mimi nimalize kwa kusema kwamba Lissu atakuja tena hapa. Atakuwa na mkutano ya kutosha kwenye mkoa huu wa Morogoro. Na hapa atakuja tena. Ni kwa sababu ya mambo ya muhimu ya kitaifa yamemfanya asiwepo hapa. Sisi makamanda tunafahamu kwamba jambo inaanzia juu linamalizika vizuri na kuja kwetu, si ndivyo? Na ni kiongozi, ni mtu wa watu. Mwitikio mkubwa sana, unajua wewe Lissu atakuja, sio? Atakuja siku nyingine hapa. Ataongea na watu. Na watu atakaokutana nao hapa akaongea nao yale yaliyopanga kuongea leo ataongea tena kwenye siku hiyo atakayokuja hapa. Lakini sisi ujumbe wetu mkubwa tu ni kama kina Yohana Mbatizaji, sio? Kwamba tubuni. Fanyeni nini? Tubuni. Tubuni. Wakutubu wa kwanza watakuwa waiba kula. Hawa tubu. Na mimi naomba kwa Mwenyezi Mungu hiyo dhambi awasamehe, ila safari wasirudie tena. Serikali za mtaa chagueni Chadema, mwakani udiwani chagueni Chadema, mbunge wa Chadema, alafu rais wa Chadema. Muone baraka za Bwana zinazomiminika juu ya taifa letu. Maana mwenye haki akitawala nchi yote hufurahi, lakini mwovu akitawala Watu wote huugua. Ndivyo mna maisha ilivyokuwa leo. Nawaomba ndugu zangu muunge Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa nguvu kubwa na mjiandikishe kwenye daftari la mpiga kura itakapofika hapa, mjitokeze kwa wingi, hasa vijana ambao umri wenu umefika kupiga kura. Mungu awabariki sana, nawatakia jioni njema. Asanteni kwa kunisikiliza. Amen.